Minutes. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Speaker, mi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County Mr. Speaker. Na mimi 2027 nilishatangaza ya kwamba 2027 nakuwa senator wa Siaya County. Nakuwa senator wa Siaya County na ninajua venye nitaichukua Mr. Speaker. Speaker, nataka kuenda kwa mada ya kwamba inasemekana hapa kama koti ita decide ya kwamba Rigathi Gachagua asimami 2027, wataback nani Mr. Speaker? Speaker, hii ni swali rahisi sana Mr. Speaker. Na hata Wakenya wote wanangoja tu huyu mtu mwenye atakuwa backed na watu wa Mount Kenya ni mtu tu mmoja Mr. Speaker. Na huyu ni mwanaume na nusu mwenye kama atapewa hii kitu Mr. Speaker, maisha ya Wakenya itachange. Maisha ya Wakenya itachange. Na mavijana wenye wako bachelor wataoa wote kwa sababu maisha itakuwa mzuri Mr. Speaker. Watoto watakuwa wanatolewa kwa mlango na TX hadi kwa shule Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mimi naambia Wakenya, the only person mwenye atapeleka Ruto nyumbani, the only person mwenye anajua every corner ya hii nchi, Mr. Speaker, this person amepigania nchi. Mr. Speaker, huyu ni none other than the working constitution, Mr. Speaker, James Bob Aggrey Orengo, Mr. Speaker. Huyo tu ndio mimi mtu naona kama atasimama 2027 Mr. Speaker, na peleke William Samoei Ruto nyumbani. Nasikia wengine wanafanya ngak ngak Mr. Speaker. Mr. Speaker, wengine wanafanya ngak ngak ngak, Mr. Speaker. Ah, leta hata kukako basi 2027 asimame na Ruto. Mimi naona mtu atasave Kenya ni James Orengo. Na mimi mtu hata nitoa hapo Mr. Speaker. Na hapo nimesimama kwa sababu Sifuna amesema yeye anarudi senator. Sifuna anarudi senator. Na mtu mwenye tumebaki nao ni James Orengo. Gachagua, mimi nakuomba ndio watu wasione uko na ukabila. Mimi nakuomba wachana na mambo ya kwenda kwa koti. Mount Kenya mmekuwa kwa uongozi kwa muda mrefu sana. Wacha hii tribe zingine pia ipate at least. Wacha nini? Wacha Waluhya wapate. Wacha Wajaluo wapate. Wacha Wakamba watapata hata 2052 huko Mr. Speaker. Kwa sababu tunataka kuweka kila mtu in table Mr. Speaker. Tunataka kuweka kila mtu kwa kiti Mr. Speaker. So mimi naambia Waluhya, sisi tunapendana sana. Hakuna watu tunapendana sana kama Waluhya Mr. Speaker. Tumeshikana hivi. Therefore, Waluhya wamesimama na sisi muda mrefu Mr. Speaker. Wamesimama na sisi. Wamesupport Raila Amolo Odinga Mr. Speaker, sisi independent Mr. Speaker. So nasema 2027 Waluhya wote mtu support mara ya moja tu. Mara ya moja tu. Hii ni ya mwisho. Hii ni risasi moja tu tumebaki nayo na hii tukishoot itaingia. Mtu support mara moja tu. Mluhya hawezi kuwa president kama Mjaluo hajakuwa. So, lazima tukue kwanza. Sisi ni masemeji na kuna mtu atatuunga anaweza tutofautisha na Waluhya Mr. Speaker. Speaker, nikimalizia ningependa kusema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua usikuwe na kinyongo. Sisi 2027 James Orengo akipata hiyo kitu tutakupea minister wa finance ama tutakupea minister wa interior. Tutapea Gachagua minister of interior. Adili na hao watu wenye walikuwa na corrupt watu wakati walikuwa kwa government. Najua Gachagua akipewa tu tap minister of interior, mtu mmoja ataanza nayo ni William Ruto. Ruto utawekwa ndani. Na hao watu wanadanganya Ruto Mr. Speaker. Eti Ruto ni two term. Hao watu ni watu kutoka hapa kwa maji Mr. Speaker. Hawa Wajaluo wenzangu hapa. Wapigangi kura. Wapigangi. Saa ya kupiga kura wanaenda kwa chang'aa. Hawapigi kura. Wana Mr. Speaker wameshindanga tu wakisema Mr. Speaker, hao watu wanashindanga tu wakisema eti gino wasekao. Eti hiyo kitu tushachukua na wapigi. Sasa hiyo wako kwa busa. This time round mutoke nyinyi kama jamii ya Wajaluo mmesema mnapeleka Ruto two term. Mutoke mupeleke Ruto two term tuone.
Sisi tunajua mtu mwenye atakuwa president wa hii nchi, Mr. Speaker, ni James Orengo.
Thank you.
Na 2027 hatutakaa kwa hii bunge tukiongelesha mic, tutakuwa kwa maofisi. Pia sisi tunataka kazi.
Haya, asante.
So Gachagua, wewe tuko na wewe 2027 uko kwa ofisi, Minister of Interior. Deal na William Samoei Ruto. Asante sana, Mr. Speaker.